Kuna wengine walianzisha challenge ya kupika vyakula wapeleke katika ofisi za waume zao.
Mm.
Huyo mmoja akasema kila siku mke wangu ananiletea uji tu, uji tu, uji.
Mm.
Uji wa nini wajua? Uji wa unga huu, unga wa dona. Anasema wenzake wanaletwa makontena labda na vyakula 6, vyakula 7. Anasema sasa mimi siwezi kumwambia mke wangu, nkibonzo kilikuwa kikionyeshwa katika mitandao.
Mm.
Siwezi kumwambia mke wangu kwamba hujui kupika, kwa nini unanipikia uji wenzangu wanaletewa mboga 7.
Mm.
Anasema nikamwalika mke wangu saa ya kula. Nikamwambia bwana, kesho saa 7 ukae stand by nitakupigia video call.
Mm.
Lengo lake amuelimishe mke wake wenzake wanavyofanya. Akamwambia mke wake, tutakuwa tuko na wenzangu sehemu fulani tunakula kwa pamoja, kwa hiyo nitakupigia video call uone tunavyokula.
Mm.
Ni watu kama hivyo nakwambia, watu wa ulinzi hao na usalama.
Mm.
Akampigia simu. Wakaongea, vipi hali yako, jambo sawa, unaonekana umechoka, ndio hivyo majukumu ya kazi. Wasalimie wenzangu hawa wote wanakula, wamepanga mavyakula yao, nakwambia huyu kaekewa nyama na mke wake kaekewa mboga mboga, kaekewa wali. Yeye ana chupa lake la uji na kikombe chake ambacho kimetoka mdomo, yani kimepasuka hapa mdomoni kidogo.
Mm. Mm.
Si unajua kile kikombe kina pengo.
Mm.
Sasa anazungusha ile kamera aone wenzake wanavyokula. Yaani ile kutuma ujumbe kwa mke wangu, siwezi kukuambia kwamba hivi unavyonipikia mimi sipendi, lakini sasa nakufundisha kiakili uone.
Mm. Mm.
Akapitisha, bwana msalimieni mke wangu, huko anaonyesha na vyakula, mke anaangalia.
Mm.
Unajua usiku tena alipika uji. Uone maajabu hayo.
Alipika uji.
Alipika uji tena akambebesha. Sasa nilisogea mbele kama watu watatu, nikapiga ile chupa chini. Pa. Sasa hicho ni kibonzo.
Tumalize na hii. Mm.
Hali ya kawaida. Na haya ni maisha ya kawaida, mtu hawezi kuigiza kitu ambacho hakipo.
Mm. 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 Sasa tumalize na hii madam. Kuna jamaa mmoja hivi anasema yeye alikuwa ni mlinda amani kwenye moja ya nchi hizi zenye migogoro hapa Afrika. Anasema alienda kule, kwa hiyo alikuwa ana save fedha. Zile fedha walishakubaliana na mkewe kwamba awe anazituma, limradi tu mke aendeleze katika uwanja ambao walishaununua. Lakini kilichotokea baada ya miaka 6, anarudi anakuta mke sio tu kwamba hajaendeleza, lakini amehama pia na nyumbani kwake, amehamia kwa mwanaume mwingine. Sasa anasema, madam, mwanamke huyu ni mfanyaje?
Usifanye kitu, mwache tu.
Mm.
Nenda kamkabidhi kwao. Mwambie jamani, nimemleta.
Mm.
Akue kidogo. Naona bado ni binti.
Lakini madam, ni rahisi sana kusema hivyo, lakini hebu angalia moyo wa huyu mtu.
Sasa utafanya nini? Ndio nakuuliza utafanya nini?
Mm?
Utampiga? Chochote utakachofanya pesa haitorudi.
Bado hai.
Kumwacha ndo suluhisho ili asiharibu zaidi.
Mm.
Mpeleke kwao tu.
Kwa hiyo unamalizana naye tu hivi hivi.
Yaani sio kumwacha kumpa talaka.
Eh.
Mpeleke kwao kashtaki.
Ah.
Sawa? Jamani, huyu mtu naona ni binti bado.
Mm.
Hamjamkuza vizuri kuwa mama.
Mm.
Sasa nimempa mimi kiasi kadhaa. Uthibitisho wa hela nilizompa huu hapa.
Mm. Hapa.
So, naomba mutumie huu muda na yeye kumkuza, kumlea awe mwanamke.
Mm.
Akishakuwa naombeni muniite.
Mm.
Watakupigia simu. Bwana yuko tayari huyu mkeo, njoo mchukue. Utaenda. Jamani, mna uhakika amekuwa? Amekuwa hivi sasa ni mtu mzima ndio. Mke wangu sasa hivi umeshakuwa mtu mzima? Ndio, mimi niko mtu mzima. Uko vizuri kabisa kukaa kwenye ndoa yako? Ndio, mume wangu. Hutofanya makosa kama haya? Ndio. Haya basi mimi nakudai milioni 19. Naomba pesa zangu ziwekwe mezani. Toa za usumbufu, kukutumia hela bila sijakupa fidia, toa kama milioni 5 hivi za usumbufu.
Mm.
14 naziomba juu ya meza. Oh, sina, si unajua zote zimepotea, nimecheza michezo, wenzangu kwenye kikoba, nimetunzana. Basi mama na baba, simeona namdai mwenenu, basi namwacha hapa. Zikipatikana niiteni.
Mm. Hapo lakini umeshapita sana kwa saikolojia kukuweka akili yako vizuri.
Yeah. Lazima.
Mm.
Mimi nawashauri wanaume, msikae na maumivu ikiwa mmepatwa na maumivu. Muwe mna tabia ya kusema, Kuongea na sisi wataalamu mara kwa mara. Hata ile tu kwenda kulinda amani, umesikia experience ambazo hujawahi kuzisikia. Hujawahi kusikia nchi yetu hii mashallah mwaka wa 60 na hatujasikia kelele ya risasi popote. Kwa kwenda kule kuona yale mazingira pia kunaenda resi na kichwa chako. Kwa make sure unaporudi, rudi ukutane na wataalamu, waambie bwana, mimi nimetoka kwenye kulinda amani na uhakika kichwa changu kinaweza kikawa hakiko sahihi, naomba unisikilize, unisaidie niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Inaitwa, yani hiyo ni due diligence ya, ni kama medical check up baada ya kwenda kwenye traumatic environment. Hata kama utaenda baada ya miezi 3, kila ukirudi fanya. Kuna dawa tunazo, kuna therapies tunazo, lakini kabla hujaoa mwanamke, mi kila siku nawaambia jamani, niko na mafunzo ya wanawake na wanaume. Waleteni wake zenu tuwafanyie training, wajue kwamba dunia inakwenda wapi. Ndio labda wanakuwa hawana exposure, hawajaenda skuli vizuri, hawajasafiri wakaona mazingira mengine, wanawake wengine wanafanya nini. Lakini inaweza kuta saa nyingine wanafanya vitu kwa sababu hawana elimu. Au mtu anakuwa hana kitu kichwani, kwa akikutana na rafiki yake vile anavyomshauri ndivyo anachukulia ni sahihi. Lakini hela kama hiyo nakwambia, ukimpa msichana mwingine, hukuti tu amejenga. Unakuta hadi biashara imesimama kiasi kwamba ukiwa upo kule umeumia bahati mbaya, huwezi kurudi kwenye majukumu. Ukirudi unaambiwa baba, duka lako hili simamia. Wenzenu wanafanikiwa mbona? Ndio maana unaweza ukawa umeoa mwanamke yuko chini, ili aone faida ya kuwa katika maisha yake, mpandishe juu kielimu, kiexperience, kiuelewa. Watu wapo. Na wewe mwenyewe pia ujijali afya yako. Kwa sababu imagine wao kila siku wewe ni mwamvuli, unamulika watu, unafunika watu, unafunika watu. Ukichomoka zile pini zile za mwamvuli, watu hao watanyeshewa. Na vipi kuhusu wewe? Wewe hutaki kuwa na furaha hata siku moja kwenye maisha yako? Kwa hiyo haya mambo yapo Mr. Hatibu, lakini njia pekee ni kuelimisha watu kwanza. Watu waelimishwe na wewe mwenyewe upate huduma sahihi wakati sahihi. Wapo, nakwambia wapo wengi sana wanarudi na hawawi sawa tena, vichwa vyao vinakuwa vimeharibika kwa zile experience walizozipata au kwa vile wanavyodili yale mazingira. Sasa unaweza ukajiona kwamba uko sawa, lakini haupo sawa. Unashangaa unaanza kuchoka, unakosa usingizi, unaumwa na mgongo mara kwa mara, unakuwa na hasira, hujui zimetoka wapi. Tafuta msaada. Matherapist wapo, dawa zipo. Unakunywa na unakaa vizuri. Na uzuri kama baadhi ya matherapist dawa zetu hata hazina kemikali. Unapewa dawa original organic. Hata hutopata shida ya kusema kwamba oh, dawa hizi zitanifanyia addiction sijui nini. Mwingine anakushauri hata kama kuna vyakula. Kuna baadhi ya matherapist wanakupa menu kwamba kula vyakula hivi vitakusaidia wewe kukaa hivi, kulala, kupumzika, kuwa na utulivu wa nafsi, kunywa chai hizi, chai hizi zinakusaidia hivyo. Kwa hiyo unajikuta unajitibu kwa mimea au tiba za ambazo ni zinahusiana na vyakula zaidi, na unakuwa tu sawa. Kwa hiyo mimi natoa wito hivyo, wanawake kwa wanaume, jiwekeni maslahi ya afya zenu mbele, kwa sababu hata hizo nchi ambazo zinawatuma kwenda kwenye mambo ya amani zimekutuma kwa sababu kuna afya. Je, hii ndo mara pekee unaotaka mara moja pekee ndo unaotaka kusaidia nchi yako? Hutaki kusaidia nchi yako mara ya pili, mara ya tatu? Kwa nini hatujisikii proud kwamba mimi nimechaguliwa, hii ni heshima kwangu kuchaguliwa. Kwa hiyo utamani kuchaguliwa tena kwa kubaki mwenye afya.